Mheshimiwa mgeni rasmi, mahitaji ya maji kwa sasa katika mji wa Chamwino ni wastani wa lita milioni 3.6 kwa siku na kiasi kinachozalishwa ni lita milioni 4.9 kwa siku. Kwa hiyo tuna ziada ya uzalishaji, lakini bado tunaweza kuzalisha zaidi kwa sababu visima vilivyoko hapa vinaweza kuzalisha lita milioni 14. Kwa hiyo tuna zaidi ya miaka hata 20 au 30 ijayo. Huduma ya maji inayotolewa kupitia visima vinne vinavyofanya kazi kwa sasa ni pamoja na kuhudumia wananchi kwa asilimia almost 87 katika eneo hili kulingana na mtandao ambao tayari tunao. Hii ni tofauti na hapo awali ambapo uzalishaji kwa siku ilikuwa ni lita milioni 1.4 kwa siku na visima vilivyokuwa vinafanya kazi vilikuwa ni viwili. Kwa hiyo tukiwa kwa lita milioni 1.4, sasa hivi tunazalisha 3.6 kwa ajili ya demand iliyopo, lakini tunaweza kuzalisha zaidi ya hapo. Hali ya upatikanaji wa maji katika mji wa Chamwino ni kumetoka asilimia 42 tukaenda mpaka asilimia 87 kama nilivyosema awali, kulingana na utekelezaji wa mradi huu, lakini pia na kuongeza distribution network imetupelekea kuongeza hali ya huduma katika eneo hili. Mradi wa ujenzi wa tenki la Buigiri, Mheshimiwa mgeni rasmi, umetekelezwa kwa kutumia mfumo wa force account, ambapo mkandarasi wa kampuni ya Suma JKT ametekeleza mradi huu kwa kutoa zana za kazi na mafundi, kwa maana labor and equipment, lakini pia DUWASA ili facilitate ununuzi wa vifaa vyote vinavyohitajika kwenye na kusimamia ujenzi. Kwa material yote iliyotumika hapa kujenga ni DUWASA alinunua, lakini aliyejenga kwa maana ya equipment na nguvu kazi ni Suma JKT. Kwa hiyo tulisaini mkataba tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2020 kwa gharama ya shilingi milioni 362 na Suma JKT ndiye ambaye alifanya kazi hii kwa usimamizi wetu na ununuzi wa kwetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkandarasi alikabidhiwa rasmi site tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2020 na alitarajiwa kukamilisha kazi baada ya miezi 6, yaani Februari mwaka 2021. Lakini kutokana na changamoto ya mvua lakini na ukosefu wa saruji katika kipindi fulani, mkandarasi aliongezewa muda wa mwezi mmoja na nusu mpaka tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2021 ambapo alikamilisha mradi huu. Tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022 Wizara ya Maji ilisaini mkataba Chamwino Ikulu kati ya Exim, kati ya wakandarasi ambao watakiwa kutekeleza miradi katika miji 28 ikiwemo Chamwino, na sisi tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2022 tumekaa na mkandarasi ambaye ni Mega Engineering, tayari tushamkabidhi site. Kwa hiyo kwenye hatua za awali za kuanza kutekeleza mradi huo. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huo kutaifanya Chamwino iwe na maji kwa asilimia 100 kwa miaka iendayo kama 30 ijayo. Lakini kazi yake itakuwa ni nini? Pia ni kuchimba na visima pia. Atachimba visima, ataendeleza hivyo visima, atajenga matenki mengine. Hapa kuna tenki hili lakini anaweza kuongeza lingine kulingana na kilima hiki bado kinaruhusu kuongeza lingine, ili sasa tuweze kwenda kwenye spani ya muda mrefu.
Leo tunaposherehekea miaka 56 ya muungano wetu, tunajivunia kuwa na kiongozi ambaye anajali mahitaji ya wananchi.
Na tunapozindua miradi mbalimbali ya maendeleo ni kielelezo cha kuonyesha kwamba katika miaka 59 ya Muungano kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika katika nyanja mbalimbali za kijamii, za kisiasa na za kiuchumi. Na ndio maana leo tuko hapa katika uzinduzi wa mradi huu wa maji.
Ongezeko la maji ni muhimu kwa sababu litaweza kukabiliana vyema na ongezeko la shughuli za ujenzi, linaweza kukabiliana vyema na shughuli ambazo nyingi za uwekezaji, na hakika hiki ambacho tumekishuhudia leo kinakwenda kukinzana na historia iliyokariri kwamba Dodoma ni sehemu kame. Mradi huu unatukumbusha tu kwamba maji yapo tukiyatumia vizuri na tukiwekeza, maji yapo kwa maendeleo ya wananchi wetu. Hakika tukio la leo ni ushahidi wa jinsi ambavyo DUWASA na wizara kwa ujumla imekuwa ikiunga mkono kwa vitendo juhudi za serikali kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, kwa sababu hatutaweza kuhamisha bahari iliyoko Dar es Salaam, lakini tutapata maji yaliyoko hapa ambayo yana uwezo wa kusaidia katika maendeleo. Ni waase wote watakaonufaika na maji haya waweze kuyatumia maji vizuri, ili yale yanayobaki yawaendee wengine ambao hatunao hapa.
Wizara ya Maji inaendelea kutekeleza majukumu yake ya utoaji wa huduma ya maji kwa Watanzania kama ilivyoelekezwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sera ya Maji ya Taifa ya mwaka 2002, Sheria ya Maji na Usafi wa Mazingira namba 5 ya mwaka 2019, miongozo na kanuni mbalimbali. Katika kukabiliana na upungufu wa maji, Wizara ya Maji inaendelea kuboresha huduma katika jiji la Dodoma kwa kutekeleza miradi ifuatayo: Uchimbaji wa visima maeneo ya pembezoni, ambapo hivi karibuni eneo la Nzuguni DUWASA tumechimba visima 5 vyenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 7.6 kwa siku. Mradi huu utahusisha pia ujenzi wa miundombinu ili kuyafikisha maji hayo haraka kwa wakazi wapatao 37,000 wa eneo la Nzuguni, Ilazo, Swaswa na Kisasa. Mradi huu utagharimu shilingi bilioni 4.8 na kushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi ulishuhudia usaini mkataba huu. Kwa hiyo na kazi inaendelea. Mradi huu utaongeza uzalishaji wa maji safi kutoka wastani wa lita milioni 68.7 mpaka lita milioni 76.3 kwa siku. Yaani hii tunazungumzia maeneo yote ikiwemo Chamwino. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 25 ya ujenzi na unategemea kukamilika mwezi Agosti. Kwa serikali ya awamu ya sita inavyozidi kujali Watanzania, kuna mradi mkubwa wa miji 28 ambayo na Chamwino ni miongoni mwa wanufaika, na kazi hiyo inaendelea. Mkandarasi ameshaanza kutayarisha vifaa, kitaalamu tunaita mobilization, alafu kazi itaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kukupa uhakika kwamba Wizara ya Maji hatujalala, kwa sababu tunajua baada ya kupewa hadhi ya kuwa jiji, kwa hiyo tunatakiwa tufanye kazi usiku na mchana kuhakikisha maeneo mengi yanafikiwa na huduma ya maji. Hii ni pamoja na kuchimba visima maeneo ya pembezoni mwa jiji la Dodoma kama vile Zuzu na Fufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha tatizo la maji Dodoma linapungua,
Leo tunapojivunia maji haya, naambiwa zilitolewa shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya mradi huu, lakini tunaambiwa mradi huu unawezesha kuongezeka kwa upatikanaji wa maji toka 42% katika mji wa Chamwino kwenda mpaka 87%, ongezeko la 45%. Manake zaidi ya 50% yaliyokuwa yanapatikana yanaenda kupatikana sasa katika mji wa Chamwino. Hili ni ongezeko kubwa sana. Mara nyingi huwa tunaongeza 10%, mradi mmoja unaongeza 20, mradi mmoja unaongeza. Lakini hapa ameenda kuongeza zaidi ya 100%, mnasema watu wa hesabu, zaidi ya 100% ya ule upatikanaji wa awali. Lakini tunaambiwa pia kuwa uko mradi mwingine ambao unaanza hivi karibuni uliokuwa unajulikana ni kama mradi wa miji 28 ambapo pia Chamwino ipo, unaenda kuanza hivi karibuni. Mradi huu umekamilika vizuri kwa ubora kama tulivyouona leo. Wenzetu hamkupanda juu, hata mtaenda kupanda baadaye mkashuhudia. Mradi huu umekuja kutumia shilingi bilioni 1,121,617,000 badala ya bilioni 2 na milioni 500. Maana yake tumeokoa zaidi ya 50% ya fedha iliyotakiwa ijengwe imeokolewa. Huu ni uzalendo mkubwa na uadilifu mkubwa katika kujali hela za serikali, hela za wananchi ambazo zimeletwa kwa ajili ya maendeleo yao. Niwapongeze sana DUWASA kwa utashi huo mkubwa pia. Nitoe wito kwa wananchi mnaoenda kutumia maji haya. Wengine wakisikia upatikanaji ni asilimia zaidi ya 100, anasema sasa hata nikiacha bomba wazi mbona hayaishi, si hapo tu? Hapana. Maji ni bidhaa adimu. Bidhaa moja muhimu ambayo wawekezaji wote wanauliza wakifika ni maji. Kwa hiyo mnapotumia maji tumieni vizuri, kwa sababu si tu zile shughuli za nyumbani, ni pamoja na mambo ya uwekezaji ambayo yanahitaji maji mengi. Na kwa fursa hii ya leo tuwaalike wawekezaji Chamwino kwa sababu maji yanapatikana.
Tunashukuru sana kwa maji ya kuja hapa Chamwino yetu. Tunashukuru sana. Tulikuwa zamani tunateseka sana, lakini sasa hivi tunaendelea vizuri. Watoto wana asubuhi wanaoga wanaenda shuleni. Na sisi tunashukuru sana.
Kwenye maji pia ni nyuma huko watu walikuwa wanachota maji kwa shida kwenye makorongo, lakini sasa hivi kutokana na hali ya na magonjwa yalikuwa ni mengi, lakini sasa maji ya sasa ni salama kwa sababu kwanza yana uhakika, hayana magonjwa, yanatibiwa kwanza. Kwa hiyo hata magonjwa sasa hivi yamepungua, kwa sababu watu walikuwa wanakunywa maji tu mradi apate maji, lakini kwa sasa tunakunywa maji ambayo yana vipimo sahihi, na tunashukuru kwanza serikali pamoja na viongozi wetu wanaosimamia sekta zote za maji. Maji yanapatikana na tunashukuru kwa sababu maji ni uhai. Bila maji huwezi ukafanya lolote.